Na masaa 24 walikuwa na muhudumu na chakula, kila walikuwa wanapika chakula na walipofika umri wa miaka 7 hivi ilikuwa kwenda shuleni. Tumejitahidi kupeleleza huko na pale Tanzania, tukupata shule ambayo ingeweza kuchukua nani jukumu ya kuwalea, na pia tumeomba Kenya pia kwa njia ya masista wa CONSOLATA, lakini tumeshindwa pia Kenya. Kwa hiyo tumeomba hapa serikali ya Tanzania kama angeweza kutusaidia walimu ili waje wafundishwe, lakini wamesema kwamba kisaikolojia na nini ilikuwa sio nzuri kuwatenga, kwa hiyo waende shuleni pamoja na watoto wengine. Kwa hiyo tumewapeleka huko, tumewajengea nyumba pale njia panda ya kwenda shuleni, ukielekea huko Makete upande wa kushoto kuna nyumba iko bado pale. Tumejenga pia choo ya pekee kwa ajili yako, na mfanyakazi mmoja wa kwetu tumemweka kwa ajili ya hiyo, tulikuwa tunamlipa nani, na tulikuwa tumeweka hiyo tuseme kama aina fulani ya baisikeli, lakini sio ya kawaida, kwa sababu tumejenga kusudi, tumetengeneza kusudi Ulaya. Na pale walikuwa nakwenda shuleni pia na waliendelea vizuri. Kila Jumapili walikuwa nakuja hapa kanisani, au labda tulikuwa tunapeleka parokiani kama kulikuwa na sikukuu walikuja hapa. Wakati wa likizo walikuwa wanakuja hapa sehemu za hospitali na kadhalika. Walipoondoka masista, alafu walipomaliza darasa la saba wamefaulu kwenda mbele, kwa sababu walikuwa watoto wenye akili. Kwa hiyo masista wa CONSOLATA waliwachukua katika shule yao Nyota ya Asubuhi huko nani sehemu za Kino, sasa Iringa ndani kuna wilaya mpya sasa
Kilolo.
Kilolo, ndio ni wazee. Pale wameendelea mpaka wamefaulu form 4, alafu wamekwenda form 6 nafikiri kwenye shule ambayo ilikuwa pale sehemu za kule Uzungwa Secondary, something like this. Kutoka pale alafu mimi sikujua tena vizuri, nimesikia tu wamekwenda, walianza kuwa kule pale Rukwa kwa sababu leo walitaka kuwa walimu, kwa hiyo mpelekwa pale. Kutoka pale sijui wamekwenda Dar, alafu mimi nimepoteza tuseme habari zao.